Tupo katikati kabisa ya bahari hii ya Hindi na ni maeneo ya Kilwa Kisiwani, eneo ambalo limejichukulia umaarufu kabisa kwa kuisheheni historia adhimu kabisa ya moja ya miji mikubwa ya kibiashara katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hili ni eneo la magofu ya Kilwa.
Nchi ya Kilwa Kisiwani ilikuwa ni sehemu maarufu na kama ambavyo inavyotambulisha, ambaye ilikuwa ni sehemu kuu ya senta ya biashara katika pwani hii ya Afrika Mashariki na nchi ambayo ilikuwa maarufu. Umaarufu huo hauwezi kupata sehemu yoyote isipo ndani ya nchi ya Kilwa Kisiwani, ambao walijenga Wareno mwaka 1505 na kiongozi wa chini ya usimamizi na Alfonso Almeida, yeye ndiyo alikuwa kiongozi wa au msimamizi wa ujenzi wa hii ngome na Vasco da Gama.
Unataka kutueleza huu mji ulikuwa ni nchi enzi hizo?
Hii ni nchi ilikuwa ni sehemu kuu, nayo ni nchi ambayo iliweza kutengeneza sarafu yake. Ni ya kwanza katika Afrika Mashariki. Ukiangalia ni sarafu ilitengenezwa na zikawa zinatumika ndani ya nchi ya Kilwa Kisiwani.
Jitihada mbalimbali ambazo zimeendelea kuwekwa na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA, ambao ndio wasimamizi wakuu wa eneo hili la Kilwa Kisiwani ambao umetajwa kuwa mji enzi hizo, zimeonyesha kuzaa matunda kwa maana ya kwamba watalii mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali duniani kote wanalazimika na kufurahishwa kufika hapa.
Tanzania is very beautiful. The people are very helpful and very kindly, and it is warmer as by us because in Austria there's snow now and it's very cold, so it's about minus 10 degrees and it's look better here to stay in the hot sun.
Tunaona mabadiliko ambayo wamekuja kuboresha kama kujenga barabara, vyoo, kujenga sehemu ya mapokezi wageni, kuimarisha gati ili watalii wasipate shida zaidi ya kuweza kuteremka, ambayo gati iliyojengwa msaada wale Japanese company ya Japanese. Lakini ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori, lengo kuu kutangaza utalii kama hivi. Leo tunaona waandishi wa habari mbalimbali ili kutangaza utalii iweze kukua, maana bado nchi ya Kilwa ilikuwa bado iko nyuma.
Hapa tupo katika moja ya usafiri ambao unatumika kwenda na kutoka katika eneo hili. Ni boti la kioo hili ambalo unapokuwa ndani yake unaweza kuona mandhari nzuri ya chini ya bahari, lakini na pembezoni mwa kisiwa hiki cha Kilwa. Kutoka hapa katikati kabisa ya bahari hii ya Hindi ambayo ni maeneo ya Kilwa Kisiwani. Kwaheri kwa sasa na kazi iendelee.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.